Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, makaka na madada, wasaa mwingine tena wa burudani kama ilivyo kawaida ya chaneli yetu Uno Movie Recap. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare. Kama ilivyo kawaida, sisi ni wazee wa burudani. Zile burudani zilizoshindikana zile, sisi ndo tunazileta. Sasa tuingie kwenye huu mzigo wa leo. Huu mzigo bwana, umenifurahisha sana kitu kimoja. Huu mzigo ni mfupi sana lakini umenifurahisha sana. Huyu mwamba kwenye hichi kijiji ni mtemi. Unajua wale watemi wa kijiji? Yaani ni mtemi huyu mwamba, ni mchawi, ni wizard la kutosha, ni jini, shetani, yani la namna aina yoyote, yani mapembe, kila kitu lipe. Sasa huyu mchizi ana kawaida moja kwenye hichi kijiji. Kila akiwa anakuja, ana kawaida kuja kuchukua watoto wa kwenda kuwatoa kafara. Kwa hiyo akitokea tu mtu, mkisikia pikipiki imetokea huko, hata kama pikipiki inatokea iko mbali kiasi gani, mkisikia mlio wa pikipiki mnajua baba huyo anakuja kuvuna watoto. Basi watu wa kijijini wote mnabidi mkimbizane haswa, mnakimbia kweli kweli, mguu vunjika niweke tendegu, tendegu vunjika nitie chuma baba, hospitali zipo, ni mbio mbio. Huyu mwamba unaambiwa mpaka ndege akifika kwenye hilo eneo, ndege wenyewe hawatulii baba, wanarukaruka. Mchizi alivyofika unaambiwa, afu akaanza kuwaita, akasema nikianza kutafuta mwenyewe, yani naomba mje wenyewe mmoja mmoja, nikianza kutafuta nitakayemkuta yoyote huyo ni halali yangu, mimi nakula nyama. Wanakijiji hawana budi, unaambiwa kishingo upande. Wanajua kinachoenda kutokea, lakini hawana namna, hawana jinsi anaweza fanya, inabidi watoke tu, wenye watoto, wenye watu wazima, wenye wazee, wenye nini, wote inabidi mkusanyike sehemu moja. Huyu mwamba anawakusanya wote sehemu moja, alafu akishawakusanya sehemu moja anachagua sasa ni yupi wa kuondoka naye leo, ni yupi wa kumwacha nje nimchukue kesho. Anachagua, wewe hapo, wewe, wewe hapo, wewe, wewe mama, wewe mlete huyo binti, mlete huyo mtoto wa kike hapa mbele. Mwamba anachukua watoto tu. Sasa huyu mwamba kwa nini anachukua watoto na kwa nini hapa kijijini yani amekuwa ni tishio sana? Je, wanakijiji wote wameshindwa kuweza kumudu huyu mshikaji? Yani mtu mmoja anasumbua kijiji. Huyu mwamba bwana ana vijana wake wawili au wanatoka kwenye koti, unaambiwa. Maana hizi mambo naziona kwenye movie za Kihindi. Huyu mwamba usishangae sasa mimi leo naongea sana jamani. Kumbe babake. Huyu mwamba ana vijana wake hao, akiwafyatua kwenye koti ni fya. Wakifika wananyakua kitu wanaondoka nacho. Ana kawaida kila akija watoto wanabeba wawili, watatu au watano. Sasa hapa leo amekuja amechukua mtoto mmoja, anatafuta mwingine, kila akiangalia mwingine, mwingine amuone. Kila akiangalia mwingine, mwingine amuone. Akamwona huyu mtoto mdogo, akamwambia huyu mama, tunaomba huyu mtoto. Sasa wakati wa shida kama hizi, wewe ukijitokeza kuwa shujaa wa kijiji, kitakachokukuta ni matatizo makubwa. Kuna mwamba bwana hapa si akatokea hapa akamwambia, wewe sikiliza nikwambie wewe, sisi tunakuangalia sana, usione kama vile tunakuogopa. Yani wewe nani unakuja hapa na kukusanya watoto tu, unachukua watoto wetu unawapeleka kwenda kuwafanyia nini? Wewe sikia nikwambie mwanangu, sisi tunakurespect tu, tunaomba upotee. Mwamba alifyatua kijana wake mmoja, fya, alivyokuja alienda alipita na hiyo shingo. Mwamba kwa heli wajuzi kabisa, yani ni atilisi angevunga hata akamtafuta kwa namna moja ama nyingine, kwa upande mwingine wa kinguvu za giza, kwa sababu huyu mwamba ni pepo, yani sio shetani, huyu ni pepo, kwa sababu anakuja kama mzimu lakini anaondoka kama mtu, anakuja kama mzimu anaondoka kama mtu. Akachukua huyu mtoto mwingine akambeba akamtia kwenye pikipiki mbele mbele yao. Mwamba kashachukua watoto wake kwenda kuwatoa kafara kimoja. Sasa leo wananchi wakaona haiwezekani, wewe kila siku unatuonea sisi, kwa nini utuonee kila siku? Ikabidi wakaende kuita polisi. Polisi wamekuja, wanaambiwa mwamba akatoa vijana wake, akawaambia sikilizeni polisi, niwaambie hakuna polisi yoyote atakayeweza kunipiga risasi na ikaingia kwenye mwili wangu, kwa sababu nakuombeni tu kwa ustaarabu kabisa, mchukue kila kilichokuwa cha kwenu, virago vyenu, muondoke. Polisi wakaleta ubishi, piga risasi nyingi sana, piga risasi nyingi sana, lakini risasi zinadunda, risasi hola. Mwamba na ukingo ana uzio wa ajabu kweli kweli, kila akipiga risasi hamna risasi inaingia. Polisi bwana, katika kupiga risasi kuna polisi mmoja naye hizi mambo anazielewa. Polisi ana ilizi, akatoa ilizi bwana, akamtandika mchaji na ilizi, kumpiga mwamba na ilizi, miali ya moto ikatokea mwilini mwake, ilimchoma. Kumchoma mwamba akakosa nguvu, kukosa nguvu polisi wakapata nafasi wakamkamata. Sasa polisi, shida yenu moja tu, yani polisi mimi nawashangaa kitu kimoja. Mtu kama huyu anaua watu, eti polisi wakija wanamkamata wanampeleka jela. Jela anatoka polisi, piga risasi ua.
Mi polisi wananikila one time moja jamani. Yaani polisi unakuta eti anakamata mhalifu ambaye mhalifu huyo mwenyewe ameua. Polisi anampeleka kituo cha polisi kwenda kumfunga. Unamfunga mtu kama huyo, unamshtaki kwa kesi gani unamshtakia? Nani anajua kumsomea mashtaka huyo mtu? Huyu mtu kama huyu unapiga risasi, mtu anakufa kama eti mtu kama huyu unakamata unapeleka polisi. Mimi polisi nawashangaa kweli kweli polisi, yani kuna one time moja mimi wananiuzi, sema ndio hivyo tu. Wanalinda mali zetu na usalama wetu, lakini kuna vitu polisi bwana kama vile wanazingua. Kwa sababu haiwezekani mhalifu aliyeua wewe unampeleka jela, unaenda kumlisha ugali wa bure. Ua! Polisi uwa ukikamata mhalifu, kwa sababu mhalifu huyu ukimkosa kosa anakuua wewe. Ua! Polisi wanakamata wanapeleka wanakijiji, wanashangilia. Wanakijiji na rukaruka wanaambiwa wanashangilia kweli kweli, sherehe kwao. Wanakijiji wanashangilia sherehe kwao. Mwamba wakati anaondoka akawaambia, naenda lakini nitarudi kwa ajili yenu. E bwana we, mwamba ameenda kituo cha polisi, sijui maabusu, sijui Segerea gani wamemfunga. Mwamba sikatoroka. Kutoroka mbio gani hizo? Polisi wako nyuma wanamkimbiza. Polisi wenyewe watatu tu muda wote. Ilizi iko wapi ulompiga nayo mwanzo mnapiga risasi baba? Hiyo risasi haifanyi kazi. Polisi wanakimbiza, wanaambiwa kimbiza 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 kimbiza, kifika mbele akamweka mtu kati. Kumweka mtu kati sasa mwamba kama unavyojua, ili ni pepo, ni shetani la kutupa yani. Polisi akamweka mtu kati. Hakuna kukimbia tena. Hapo ulipofika uko chini ya ulinzi, turudi kituoni. Turudi magereza. E bwana we, mwamba akagonga miguu chini, wanga wanga wanga. Pigwa risasi, pigwa risasi, pigwa risasi, risasi haziingii. Pigwa risasi haziingii. Polisi mmesahau bwana, mlimpiga risasi hazijaingia huyo. Mimi nilisema pale pale polisi, uwa huyo mtu unapeleka kituo cha polisi kumfanya nini? Eti unamshtaki, unamshtakia nani? Mnakamata mnapeleka kituo cha polisi eti sheria izingatiwe. Sheria inazingatiwa kwa mtu ambaye anavunja sheria. Sheria inazingatiwa kwa mtu mwenye kutii sheria. Sheria izingatiwe kwa mtu mwenye kuivunja. Uwa tu. Mwamba akatoa vijana wake, vijana wanapiga karate, naambiwa zikapigwa mkono hapa, zilichapwa na maaskari polisi. Mwamba kila kiwanda polisi yeye ananyonga. Yeye anamsalia mtume. Zinapigwa, naambiwa hivi vijini vinapiga mkono, utadhani wanafunzi vya Jackson kwa babake. Vinatembeza ngumi, polisi walikiona cha moto, polisi walikula mkongoto wote. Mwamba akafanikiwa kuondoka. Baada ya kufanikiwa kuondoka, taarifa zinarudi kijijini kwamba bwana, yule mwamba ambaye sisi tulizani amekufa, yule mwamba amepona, yule mwamba amerudi, na hivi tena navyokuambia ametoroka kituo cha polisi na anakimbia muda wote, anakuja huku kijijini. Sasa unajua kawaida ya Mungu bwana, kwenye matatizo kama haya ndipo anapozaliwa mkombozi. Yaani hii ni namna ambavyo Mungu mwenyewe anaamua kuleta wokovu kwenye ardhi ambayo ina laana au ina madhambi. Lazima azaliwe mkombozi kwa ajili ya kuja kutetea watu katika hicho kijiji au katika hilo eneo. Kuna mama mmoja yuko porini huku anatembea. Huyu mama ni mjamzito, anatembea, uchungu umemkamata, shida ni nyingi, maumivu makali, lakini anajikaza kutembea mbele. Mama ametokea wapi? Hakuna yote anaweza kujua. Anashindwa kuvumilia, inabidi akae chini kwa ajili ya kujifungua. Mama anakaa chini, anapiga kelele, maumivu ni makali. Mama anafanikiwa kujifungua mtoto wa kiume. Mama kada anafanikiwa kujifungua, anaomba msaada, msaada hakuna. Kila akijaribu kuita polini, mama yangu, nani yuko polini huko? Beba mwanao, ondoka. Huyu mama ametokea wapi na wapi anapokwenda? Hebu tuendelee kutazama huu mzigo leo tuweze kujua hatima yake ni nini na hatima ya yule mwamba. Hatukumuona toka alivyoua wale polisi. Alienda wapi? Hakuna yule anaweza kufahamu. Tujue kwanza yule mwamba, je, anaendelea na nini? Mama amezunguka, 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 akakuta mjengo mmoja polini, akaona mjengo mnaenda kuomba msaada. Alipofika, mtu aliyemkuta kwenye huu mjengo wa kuomba msaada, mama akaona yelewi, hapa msaada hakuna. Yaani kwa namna yoyote ile, mama sikujui baba wala hunijui, lakini kwa namna ninavyokuona tu wewe hapa hakuna msaada. Mama akarudi taratibu, maana mimi inabidi niongee taratibu sasa ninong'one. Mama taratibu taratibu, mdogo mdogo akarudi nyuma nyuma. Mama kachimba na mia. Mama kachimba. Mama yuko polini, anatembea polini hoi, amechoka mpaka anafika kati anaanguka, mama anazimia. Mama kati anazimia, mtoto anabidi, mtoto analia. Mtoto kati analia, kuna mchizi anapita, anasikia mtoto analia. Ikabidi aje hapa mbio mbio kuja kumsaidia huyo mwanamke na huyu mtoto. Mchizi akamchukua huyu mama na kumpeleka mpaka nyumbani kwake. Kumfikisha nyumbani, mama anakaa na dada zake. Amefika, wanamuuliza, "Hey, huyu naye umemtoa wapi? Huyu mwanamke ni nani?" Mama, sasa kweli mimi mwenyewe simfahamu, nimemkuta polini, inabidi nimuokote nimlete hapa kwa sababu nimemkuta kuna mtoto mchanga na maana kwamba ametoka kujifungua. Kwa hiyo nikaona sio vyema kama nitamwacha polini, nikabidi nije naye hapa nyumbani tuweze kutafuta namna yote kuweza kumsaidia. Siku zikasogea, wiki zikakatika. Mama anatoa story. Wakati mama anatoa story anasema Kiukweli mimi nimetoka mjini. Nimetoka mjini kwa sababu mimi nilikuwa na mpenzi wangu. Huyo mpenzi wangu baba yangu alikuwa hamtaki. Baba yangu alikuwa hamtaki, ikafika wakati mimi nikaweza kubeba mimba ya huyo mwanaume. Huyo mwanaume baada ya kubeba mimba yake, baba alinishauri sana ile mimba niitoe. Lakini mimi sikufanikiwa kuitoa na niligoma kabisa. Nikamwambia baba, mimi kwa namna moja ama nyingine siwezi kutoa mimba, mimi niko tayari kulea huyu mtoto. Kama baba unitaki, mimi niko tayari kuondoka nyumbani kwako, sio kwa kutoa mimba. Mimi ikabidi niondoke nyumbani. Baada ya kuondoka nyumbani, mimi wakati niko na mpenzi wangu tunakimbia kutafuta namna yoyote ya kuweza kujitetea, kutafuta maisha mengine mbele. Baba alikuja akampiga yule mwanaume risasi, yule mwanaume alifariki hapo hapo. Hivyo mimi ikabidi nikimbie, nikakimbilia polini na nimekuja kutokea mpaka huku nilipotokea. Nashukuru Mungu wa Samaria wema mmenisaidia kikweli, nawashukuru sana. Sasa baada ya kukucha asubuhi, yule mwamba sasa amerudi tena. Mwamba kurudi, wananchi kama kawaida yao ni mbio, wanakimbia kwanza, lazima wajifiche, alafu baadaye mwamba inabidi awaite. Mwamba kata anawaita sasa, wanakuja. Leo mchizi anawaambia sasa, leo nimekuja kwa sababu ya kile kilichotokea mara ya mwisho nyewe kunishtakia mimi kwa polisi mpaka mimi kwenda jela. Leo nimekuja kuchukua watoto, na leo sichukui mtoto mmoja wala wawili. Leo nataka nichukue watoto watano. Wa mama, baba wewe, mbona unatukomoa kiasi hicho? Watoto watano wote si unamaliza kijiji? Sisi wazee tuliobaki ndio sisi. Tena tusiendeleze jamani kuzeeka. Watoto wanachukua kila siku. Sasa wakubwa watakujaje wakati watoto ndio wanawachukua? Watu wanalia, lakini hakuna msamaria mwema, hakuna msalie mtume, hakuna nani. Mama mgeni amejificha na mwanae pembeni. Mchizi amechukua watoto, ameshapata watoto watatu. Wakati anataka kuondoka, anagundua kuna ishara inamsoma kama vile kuna mgeni hapa kijijini, lakini mbona mgeni simuoni? Akageuka. Kugeuka akamwambia, hey, wewe uliojificha huko, naomba uje hapa mbele. Mama ikabidi atoke na mwanae. Mama anakuja na mwanae mpaka hapa mbele. Mchizi anamwambia, namuomba huyo mtoto. Mama anamwambia, we, hapa nipige niue, lete grenade, lete excavator, lete manani, nakwambia yote ya kuvuta vuta marudo ya uzito. Mimi hapa sing'oki, mtoto umchukui, sikupi mtoto, mtoto wangu wewe wa nini? Mimi sikupi mwanangu. Mama akagoma. Mama kugoma, huyu mwamba anapiga gula wake. Akaweka watoto wengine chini. Sasa kwa sababu umegoma kunipa huyo mtoto, huyo mwanao mmoja ananitosha mimi. Mama mchizi akatoa vijana wake hapa. Wakaenda wakamgonga ngumi huyo mama, gonga ngumi, gonga ngumi, unaambiwa. Wakamnyang'anya mtoto, wakamchukua mtoto, mama akafungwa kama kwenye pikipiki, watu wanaburuta mtoto, watu wanaburuta mama. Wamemburuta mpaka polini. Kufika polini watu wakamzika. Kumzika wakaondoka. Baada ya kuondoka sasa kumzika yule mama, akaja mganga huyu, sijui sasa ndo mganga wa kijiji, sijui ni Kigagula akatokea wapi, kuja kumfukua huyu mama, kumfukua huyu mama. Mama kufufuka tu anamuulizia mwanae. Mama akamwambia, mwanao hayupo hapa, mwanao amechukuliwa na yule jamaa, na yule jamaa ukienda kizembe atakumaliza hata na wewe. Mama akasema, we hapana, we mimi bora nife, lakini mwanangu siwezi kumwacha, mwanangu simwache. Mganga akamwambia, sikiza nikwambie, ukienda hivyo hivyo utakufa, ila ninachoweza kukupa ni jambo moja tu unachotakiwa kukifanya, hakikisha damu ya hedhi unaipata. Damu yako ya hedhi ndio damu ambayo inaweza kumfanya yule jamaa asiweze kufanya kazi, asiweze kuwa na nguvu, kwa sababu madhara yake yeye, yani kisu chake kinachoweza kumuulia yeye ni damu ya hedhi ya mwanamke. Hivyo hakikisha uwe unapata damu ya hedhi, la sivyo na kuonea huruma sana. Zingatia ninayokuambia. Mama akamwambia, we, nakwambia hivi, niache. Mama alitoka mbio mbio, naambiwa anaenda anamtafuta mwanae. Mama kageuka Arnold Schwarzenegger komando, nakwambia, akatoa toa nguo zote. Anafika mpaka nyumbani kwa huyu mshikaji, anamkuta mtoto huyu hapa chini. Mwamba yuko pembeni anapiga piga gula vyake, anaambiwa anapiga sala zake ili amtoe mtoto kafara. Mama si akaona hajaonekana, mama amchukue mtoto, lakini mama anamnyatia mtoto. Kumbe mwamba kitambo kashaona kama baba na mtu ameingia, kuna ugeni, ila tu alizuga. Wakati mama anamchukua mtoto, mwamba akajigawa, akatokea tena mwingine nyuma yake na akamwambia mama, hicho unataka kukifanya unaweza kupambana nacho? Mama kugeuka nyuma anashangaa, huyu mwamba si yupo huku tena mbele? Ile kumwangalia wa nyuma narudi wa mbele, wa mbele hayupo. Mama huku sasa baada ya kuona amezidiwa mama mbio. Mama kakimbia kakimbia kakimbia, mchizi kufika hapa akaona mimi sikukimbizi wewe, na vijana wangu wanapiga ngumi au kama wanafunzi wa jakisheni. Akawafyatua kwenye mgongo, anambia fyap. Wamba akamkimbiza mwanamke, kumkimbiza kukutana naye mbele, ngumi gani hizo? Wakaanza kupigana ngumi, piga ngumi, piga ngumi, piga ngumi, piga ngumi. Mama naye kumbe komando sasa akarudisha majibu. Mwamba mama aliwakanda hawa jamaa, aliwatia vikonde na kwambia vizito vizito. Mchizi walikula ngumi hao mpaka wakaona hivi huyu ni mwanamke Au mbona kama tumeingia chaka, tumepanda mtumbi wa vibwengo hapa. Watu walikula ngumi hapa. Sasa wakati wanaendelea kupigana na huyu mama, wakampiga ngumi za tumbo nyingi. Kumpiga ngumi za tumbo, zile ngumi zikapelekea mama kutoka na damu sehemu za siri. Kutoka damu sehemu za siri. Kumbe hii damu inayotoka sehemu za siri ndio tiba au ndio kinga ya kuweza kupambana na hawa jamaa. Hawa jamaa walipigwa na vimbola, walipigwa na miale ya moto, walichomwa, wanakwambia waliungua wote, ikabidi warudi tena kwenye mwili wa jamaa, kwa sababu wao wote si mwili mmoja. Wakabidi warudi kwenye mwili, wakaingia ndani ya mwili wa huyu mshikaji. Mshikaji mama akajua, ala, akakumbuka maneno ya mganga. Sasa mimi nashangaga waganga kama hawa. Waganga huwa tiba wanazijuaga. One time unaweza kukuta kwenye sehemu hivi kuna changamoto yoyote inatokea, mganga anaijua hiyo changamoto, lakini anashinda tu kuitatua hiyo changamoto, anasubiri mpaka aje eti mtu ambaye ndo ametumwa na Mungu kuja kuwa mwokozi wa kuokoa hilo sehemu, eti yeye ndo aje amwambie nini anatakiwa akifanye, wakati yeye alikuwa anaweza kufanya hilo jambo muda mrefu. Waganga mnazingua kinoma noma wanangu. Mkiambiwa mumloge mtu mnaloga, lakini mkiambiwa msaidie matatizo ya sehemu fulani, eti mnasubiri mtu aliyetabiriwa kuja kusaidia. Wewe mganga unafanya nini? Mama alimchezeshea ngumi huyu jamaa. Mama alipiga ngumi kama sensia. Mama anapiga ngumi kibonge mwepesi, unaambiwa we, mama anazichapa. Alimpiga mshikaji, sema mshikaji wa kiume wa kiume tu, wa kike wa kike. Mama kata anampiga ngumi huyo mwamba, mama si akajisahau, akabiduliwa tubidu. Mama alikula ngumi nyingi, unaambiwa huyo mwamba alikuwa hana huruma, alikuwa anapiga ngumi. Baada ya wanakijiji kuona kuna mtu amejitoa kimasomaso, amelianzisha hili jambo, na wao acha walimalize. Wanakijiji walikuja na damu za hezi, damu zao sasa za hezi ikabidi wajipake mwilini na kuja na magongo kuja kupambana na huyu mshikaji. Mwamba akiwa hajui chochote kinachoendelea, anamzunguka tu mwanamke na kuona sasa kama vile amemmaliza. We, ghafla tu hiyo miale ya moto hajui ilitokea wapi. Alikula shoti za kutosha, yani alikula shoti nyingi. Kumbe watu wanakuja na damu za hezi, mabinti wamejipanga, wameamua kuja kama makomando vile wa kijiji. Four Sisters yao wanakuja kuba babake, wanakuja kulimaliza jambo mapema, wanatembea kisolo wenyewe. Hizi movie za kitambo za kisolo, nani anakumbuka hizo movie miaka hiyo ya 90 huko, enzi hizo? Kuna watoto 2000 hapo mpaka sasa hivi nikiongezea movie za 90 enzi hizo hawazijui. Enzi zile Starling akikimbia lazima atiwe slow motion fulani hivi, anakimbia kwa slow motion, unaambiwa kwa babake. Watoto 2000 hawajui, hawajaona movie kama hizo. Mchizi alipata tabu sana. Mchizi alipata tabu. Sasa mabinti mpigeni, mabinti wanamuogopa. Mwamba kila akitaka kufurukuta wapi? Hawafui dafu mbele ya hizi damu. Mama akaamka akamwambia nipeni gongo, nyie mnashindwa kumpiga huyu. Mama alichukua gongo, alitembeza bakola. Mama alimtia vigongo, alipiga haswa. Mama alipiga kweli kweli. Baada ya mama kupiga sasa kuanguka chini, mshikaji kuzimia, mabinti nao ndo wakapata nguvu, wakaanza kutembeza marungu. Piga sana mshikaji. Mama baadaye kaja kumchukua mwanae, mama akamfuata mwanae. Mama kaja kumchukua mwanae, analia mama kwa furaha. Huu ni mchozi wa furaha kwa sababu huyu mtoto aisee amempambania sana. Ndio maana unaambiwa mama ni mama, nani kama mama wewe. Amemweka tumboni miezi 9, ameshindana na risasi za baba yake. Eti anakuja kupishana na kichawi kimoja kijijini huku, mtu kaweza kukwepa risasi. Basi wanakijiji baadaye ikabidi wamchukue yule mwamba, wakamfunga funga migomba, wanaenda kumpiga moto. Wanakijiji wamekuja hapa wanataka kumpiga moto mchizi. Mama kazaliwa kuwa kama shujaa wa hichi kijiji. Watu wanamshukuru, wanafurahi sana kuja kuwaokoa katika hichi kijiji kwa sababu hakuna aliyekuwa na ujasiri wa kuweza kupambana na huyu mshikaji. E bana, niambie umejifunza nini kwenye hii movie? Ujasiri ndio kila kitu. Hakuna kitu chochote pasi na ujasiri. Huyu mama alikuja akaamua kujitoa kumpambania mwanae, hatimaye mwanae amepona. Sasa baada ya mwamba kufa, sijui alikufa, sijui alizimia, wanakijiji wakaja kumfukia. Baada ya kumfukia eneo lake la makaburi, wanakijiji wakafanya ndio eneo la kutupa pedi zao zilizotumika. Yaani kwa sababu kinga ya kumzuia huyu mwamba ni damu ya hezi, ikabidi wanakijiji wafanye hili sasa ndio jalala lao la kutupia damu zao za hezi. E bwana mwamba baada ya siku kadhaa damu ya hedhi haifanyi tena kazi, mwamba kafufuka. To be continue, tukutane kwenye namba 2 kama itatoka hapo baadaye. Lakini mimi kwa nilivyoitazama hii movie Nimeona movie imeishia hapo. Kama kuna yoyote alishaiona namba 2, basi ni vyema akanigusa kwenye comment hapo na kunielekeza wapi hiyo movie ipo, mimi nikaruke nayo chap chap niilete namba 2. Hakuna kuchelewa. Mwaka 2026, mwaka wa kufosi, lazima tufosi mwanzo mwisho, mwi mwa yani, tuna fosi ile ile yani, afe beki, afe kipa, afe refa katikati ya uwanja, haijalishi ni mchezaji ni nani, tunataka refa naye afe. E bana, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare, lakini pia subscribe hii channel, kwa sababu ukisubscribe maana yake ni kwamba unazidi kukuza familia, familia inakuwa na wewe unakuwa ni mmoja kati ya wanafamilia wa Uno Movie Recap. Hebu jisikie namna gani ukiwa unahitaji Uno Movie Recap alafu ukijikuta wewe ni familia, ni members wa Uno Movie Recap. Yote kwa yote, nikumbushe jambo moja, usisahau, hili ndio muhimu sana, ni kusubscribe, lakini pia turn on notification, kwa sababu unapo turn on notification unakuwa ni wa kwanza kupata mzigo, kupata taarifa kama bwana Uno ameshusha mzigo, wewe unakuwa wa kwanza kuruka nao.